Yano mukilega iko mashauri
Mashauri ya kusaidia nini kwa watoto wana?
ya kusaidia batoto banamuki basifae bya mubaya.
Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Elila TV Kamituga, tunawakaribisha kufata leo salamu za mitaani, ambapo leo tuko mkartie Kele twabasaula batu bose beto umona na betungwa tulinaishi balia mwami Ndombe maki hapa tunakuwa na ishiba sasa wa mwami Ndombe ndo tunatauliza vitu vidogo naye atabaambia misau benyi Walekelela bili.
Misoka. Nalekelela bisoka najenga kamena wane.
Shina lyobe weni?
Sina lya nini Generosa Ipenda.
Jina bibi ya Ndombe wala ishiba wake tena jina yake Generose. Ulimshibeni?
Ine nilimtuoba na mia.
Ni mnamkika. Watenda kigonza kisile?
Nutendaka tuishile.
Anasemaka kisile. Oh, tutachanga lugha juu ya kusaidia watu wengine wiko natusikia ba bebiko natuona na basikie pia nini tuko nasema mkiswahili. Bon, tate Ishiba, nini maana ya yano? Yano kwa batoto wanamke mkilega, nini maana ya?
Yano mukilega iko mashauri
Mashauri ya kusaidia nini kwa batoto wanamke?
ya kusaidia batoto banamuki basifae bya mubaya, njo yano.
Ile yano ina
Mtoto mwanamuki uolewe na bakwenu bafurahi, njo inakuwa mzuri. Lakini kuko mwingine ataenda kubunyumba, bwana anaanza muona kilauli sikopo lwanamuki lulisakwa lwa malaya ulu lwa mbaraga toka kule
kufikishana mwa hii wakati haiko muzaa. Vraiment tunabashukuru sana na kubapigia makofi wewe na mzee Ndombe.
aiko.
Juu kuanza kabisa ujana kuoana depuis butoto na mpaka kufikia hivi haiko muzaa. Nini kabisa ndio inatuma wewe unaweza bunyumba mpaka kufika hivi? Juu tunakia kuta ba mingi, ukienda leo unarudia kesho. Ukienda leo menye bazee ba zamani amutokaki. Ni jua nini munaweza bunyumba kutushinda shie ba masiku?
Atunaweza kuikala mumbu nyumba. Mie kwanza nikiana shiba mashauri kwetu, unaolewa mtu aolewae na babwana bawili umwa tu, eh? Njo mwanaume unapaswa kala naye. Ukishazala batoto mule mbunyumba utakuwa nendo nangaikia tena wapi? Lakini leo uzale batoto mbili nomo ana yaini,
Maki ukizala kubunyumba ya kwanza unaenda kwa pili mwasili ya Kilega pale kabisa ushafa makosa.
unafaa makosa, unafaa makosa juu unakuwa ngambo mbili, eh?
Jua nini? Maki mwanamke wa Kilega ampasha kwa na mwanaume umoe.
Mwanaume moya.
Sawa vile wewe na Ndombe.
Tangia niliolewaka na Ndombe siyatokaka angu. Na kalaka tu.
Ni funzo kabisa ya kupata kubazee yetu juu hapa karibuni tunaweza kuwa tuko na siku moja tutapata tena hii wakati ya kubaongelesha hivi mzuri. Mais à partir ya hii video ujifunze kitu kutoka kwa bazee yetu, banakuambia kama mwanamke wa Kilega anapasha kuwa na mwanamke umoja, mwanaume umoja plutôt. Mwanamke wa Kilega anapasha jiheshimia, hapana kujiacha unaenda na jitiachia ovyo, ushajiharibisha mbele ya wakati, haiko bien. Unapasha jichunga na kuchunga ile utu yako, bunamke yako, njoo wewe wote uli. Utu ulage bafie wote juu wewe surtout tulikuwa naongelea juu ya bafie na yano na asili yabo. Bale bote wiko mbali banaelewa kama nini njoo asili yetu ya yano ya balega na banamuki. Ubalage ubaambie kama bashinde bien, wengine ba magharibi njema juu tuko biko na tufata mbali, batu ba mingi sana bataona hii video, unabaambia nini?
Maana mimi nabambia bajichunge na baikale muzuri, balale muzuri, balamuke muzuri na bakwe banaolewa na kufa mandoa.
Baambie vile mkilega.
Banyu omuli mulale bisoka ndi mwalekelela na bisoka uo muli mubangu usongwa muite na mandoa mwingile mmabunyumba ndi mwaniyana na balume binyu mpaka ungu.
Anasema mukale na banome benu mupaka kubuzee. Tunawashukuru sana couple Ndombe na mama
Na mama Ishiba.
Ishiba, jina nani tena?
Kipenda Generosa.
Ipenda Generose. Tunawashukuru sana basikilizaji na batazamaji ya Elila TV kami. Tunashukuru pia komite zote za Lusulega ya Australie, Amerike, Kamituga, nafasi yote pale mnatia Lusulega, vraiment tunasema asante na shukurani kwenu. Tunashukuru pia Prêtre Rashidi, tunashukuru Prêtre Evariste Pabigombe, na nyuma kamera tulikuwa na Bonane Riziki Mandelson, mbele ya kamera ni Leo Kaji Mbilizi Jemima, nilikuwa mu salamu za mitaani ya leo. Tunawashukuru na tenda oo.
Elila TV, ensemble nous pouvons. Elila TV, ensemble nous pouvons. Pamoja tunaweza, pamoja tunaweza.